Nimezaliwa Kongo ila mimi sio Mkongo tena, ni maneno ya Patcho Mwamba ambaye ni msanii lakini pia mwigizaji. Msanii wa mziki wa dansi ambaye pia ni mwigizaji Patcho Mwamba ameeleza juu ya asili yake ambapo amekiri kuwa yeye ni mzaliwa wa Kongo lakini hajichukulii kama Mkongo kwani ameishi Tanzania kwa zaidi ya miaka 30. Haya aliweza kuyazungumza Patcho Mwamba. Patcho Mwamba yeye alifahamika baada ya kuwa kwenye bendi za densi kutoka hapa Tanzania FM Academy, lakini baadaye alikuja kahamia kwenye kuigiza akiwa na marehemu Steven Charles Kanumba. Baada ya hapo akawa ameingia kwenye tasnia zote mbili, huku uraia wake ukiwa ni wa nchi ya Kongo. Lakini baadaye baada ya miaka hiyo wengi wakadai kwamba ni Mkongo. Yeye kwa sasa ameweza kuukana uraia huo kwa kudai kwamba yeye kwa kuwa ameishi miaka mingi sana Tanzania, hivyo haoni sababu ya kujiita tena Mkongo kwa kuwa ameishi miaka mingi Tanzania kuliko ilivyokuwa kule kwao Kongo. Patcho Mwamba yeye ni mkali wa dansi, mziki wa dansi, lakini ukimpa kwenye script ya kuigiza basi unaweza akakufunika hata wewe uliyemwandikia script. Hivyo ameweza kueleza ni jinsi gani ambavyo kwa sasa yeye ni Mtanzania, japokuwa hakuweza kueleza ni kama je ameshapata uraia wa Kitanzania au bado hajapata uraia wa Kitanzania, ila alichodai kwamba yeye ni Mtanzania ila aliyezaliwa Kongo.